Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika. Kama kawaida yetu katika podcast yetu Chionda and Master Grandmaster Sure Grand Matuta, tunaendelea kufichua fikra huru za mtu mweusi. Tufuatilie katika vipindi vyetu. Leo hii tunazungumzia usawa wa Afrika huru na mustakabali wa vyombo vinavyotegemewa na Waafrika kama vile AU, African Union na United Nations UN. Je, wana manufaa katika mustakabali wa bara la Afrika? Endelea kutusikiliza kupitia akaunti zetu za YouTube, TikTok, Instagram. Utakutana na maarifa mengi zaidi. Karibuni. Baada ya kuongelea UN, African Union AU, naomba nikuulize kuhusu hao Umoja wa Mataifa.
Hiyo.
Hivi Umoja wa Mataifa wana msaada gani kwa ustaarabu wa Afrika na maendeleo yake? Maana tunaona mambo mengi yametokea Afrika, Umoja wa Mataifa nauona kama uko kimya. Mauaji ya halaiki ya Rwanda, vita ya Kongo, Sudani Kusini na Kaskazini. Nipe maoni yako Grand Matuta, ukiwa kama mkuu wa hekalu la Epet Yesuti na la kuendeleza ustaarabu, mila na tamaduni za Mwafrika.
Asante sana Chionda. Cha kwanza ni lazima ujue hii United Nation tunaona ni shirika la usimamiaji wa majukumu kadhaa ambayo tutakuja kuyaeleza baadaye, na lina watoto wake pembeni na vijukuu, ambapo tukiangalia kwa haraka malengo makubwa ya hili shirika sio msaada kwa watu wa Afrika, watu weusi.
Ndio, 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 na vijukuu. Ni kweli,
Ndani yake kuna mpango maalum, ambapo tukirudi kwenye mipango, moja kati ya mipango ni mpango wa kuanzisha tatizo. Baada ya tatizo hili tutaona wananufaika wao. Cha kwanza wanatamani kutengeneza serikali moja Afrika hapa.
ndio,
Wao ndio wawe wasemaji na waamuaji, watu waamulie kwamba nini kinahitajika. Kwa tukiangalia hii UN kwa majibu ya haraka haraka haina msaada hapa Afrika, lakini ndio chanzo cha kutengeneza matatizo, chanzo cha migogoro.
chanzo cha migogoro,
Maana yake wanachoangalia, tunaangalia nchi kama Kongo kwa mfano, tunaona hawa watu wako pale, lakini wapo kwa ajili ya maslahi yao, wapo kwa ajili ya mipango yao, wapo kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu, lakini nyuma yake kuna mambo wanayoyavuna.
ndio, miaka mingi,
Kwa ni lazima watasema kwamba tunahitaji tulete amani, sawa sawa.
ndio,
Tunahitaji tulete wasaidizi wetu kama wanajeshi na watu wengine, lakini wale wanajeshi wanakuwa nafikiri ni mpango ambao uko nyuma wa kutaka kuleta matekelezo ya kile wanachokifuata.
ndio, ndio. Ni kweli unavyoongea Grandmaster Matuta.
Hapo hapo nikumalizie tu mpango mwingine wa hii UN ni kuzipindua serikali za Afrika ambazo haziko ziko against nao, sawa sawa.
Ziko pamoja nao, ndio, ndio,
Kwa mfano, wana uwezo wa kupandikiza, wanahitaji labda nchi ya Tanzania na hapo wanakuwa na malengo.
ndio,
Huwezi kukuta nchi kama Sudani tunaona hii United Nation wanakwenda wanaangalia sehemu zenye maslahi.
Ni kweli,
Pia wana uwezo wa kuingia kwenye upande wa siasa kwamba tunahitaji tulete tutengeneze watu wa namna fulani ambao watatusikiliza sisi.
ndio, ndio,
Kwa hiyo wanawaandaa baadhi ya wanasiasa au wanawaandaa baadhi ya watu ambao watakuwa na kamgogoro fulani na serikali zao, sawa sawa.
ndio,
Baada ya mgogoro na hiyo serikali yao, wao wanapenyeza nchi ile iingie kwenye machafuko.
ndio,
Ikishaingia kwenye machafuko, wanakaa katikati kama wasuluhishi wa amani.
ndio, ndio ile unasema problem solution,
Problem and reaction solution. Maana yake ni namna ya kutengeneza tatizo, kisha hilo tatizo linakuwa na mwafaka. Kwa hiyo wanawatengeneza hata kwenye siasa.
ndio,
Tunaona nchi ya Kongo inaingia kwenye migogoro ya wenyewe kwa wenyewe, South Sudani, tunaona Somalia. Sasa wanajaribu kutengeneza Kama wao ndio walinda amani, watu bora, wanawapenda watu weusi, lakini hapo hapo wana uwezo wa kuwa na mipango yao ya kuiba dhahabu, wanaweza wa kuwa na mipango yao ya kueneza ushoga, wanaweza wa kuwa na mipango yao mingi.
Yaani watu bora wanawapenda watu weusi. Zabu.
Kwa hiyo tukizungumzia swala la UN, mimi sifikiri hawa watu wamekaa kwa ajili ya kulinda amani, wako kwa ajili ya maslahi ya watu wa Afrika.
Kwa sababu Matuta, ninachokwambia, mauaji ya halaiki ya Rwanda waliondoka watu zaidi ya milioni 1 ndani ya siku 100.
Milioni 1.
Umoja wa Mataifa ukiwepo na mibunduki mikubwa, na siri zao zinafichuka. Mashirika mbalimbali ya habari ambayo hayafungamani na upande wowote yanatoa asili za Umoja wa Mataifa na wanajeshi wake. Wengi wanabaka, wengi wanaiba madini. Waasi wa Kongo wanaletewa silaha usiku, zinadondoshwa na ndege za Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wanasafirisha madini kwa sababu hao unaowasikia Microsoft, unawasikia au Starlinks, sijui makampuni yote yanayotumia mambo ya electronic wanachukua madini ya Afrika.
Afrika wanapata wapi?
Kwa hiyo vurugu ya Afrika kwa wao ni nafuu
Vurugu ndio hapo hapo tunarudi sasa, hizi vurugu zinazofanyika Afrika ndio msemo wa wahenga wanasema vita vya panzi furaha kwa nani?
kwa kunguru.
Kwa kunguru. Wewe unafikiri kwa nini wasitazame migogoro kama Palestina na Israeli? Kwa nini hawafiki?
Mgogoro wa Palestina una miaka toka mwaka 1947 48 hadi leo una miaka 74 75.
74 75. Wao tukiangalia Palestina na Israeli hawafungamani na hawa watu,
Ni washirika wao.
ni washirika. Kwa nini wasianzie kwao?
Na Israeli ilipewa ilianzishwa taifa la Israeli kwa mkataba kati ya Umoja wa Mataifa. Hadi leo unajua Waisraeli wa Palestina wangapi wamekufa?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana toka mwaka 70. Lakini hawa hawaangalii maslahi ya mtu anayeumia, wao wanaangalia wanapata nini.
Wanapata nini? Ndio sasa tukirudi pale pale kwenye swali uliloniuliza, ndio mipango yao na mipango mingine. Ukiingia kwenye siasa, nilijaribu kueleza machache haya kipindi kilichopita kwamba wako baadhi ya wanasiasa wanaweza kuanzishwa hata kupitia upinzani,
Ndio.
wakapewa misaada na wakapewa maslahi makubwa ili waingie kuzitengeneza nchi au wagombane na serikali zilizoko madarakani ili itengeneze nchi kuingia kwenye migogoro, kwamba bwana, wewe tunataka tukutengeneze, tutakupatia kile unachotaka, tunahitaji ugombane na serikali iliyoko madarakani, wananchi waingie kwenye migogoro, wananchi waingie mitaani, wauane wenyewe kwa wenyewe, ili sisi tupate nafasi ya kuingilia, tutoe sauti yetu.
Ndio. Watu ndio tutoe sauti yetu.
Lakini hata hivyo tuna uwezo wa kukuchagua wewe ukakaa pale ili tuje tueneze biashara zetu.
Ndio. Unajua kuna
Wanafadhiliwa na mashirika ambayo yanaeneza ushoga, Lesbian Society, Gayism Society.
ndio ili kufanya kureduce population ya Afrika kwa sababu wazungu waoga wao wote, Afrika ina vijana 65% wenye umri wa miaka kuanzia 18 hadi 30.
Yes.
Yaani inaitwa manpower, nguvu ya watu.
Manpower, nguvu ya watu
Afrika inamiliki utajiri wa dunia 60%. Utajiri wa dunia uko kwetu. Afrika ardhi yake ya kilimo 75% iko tosha kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo ili lote wenzetu wale wenye ardhi ambazo zinapigwa barafu na jua halipatikani wanataka chetu.
wanataka chetu. Tukirudi kwenye mada zilizopita, ambapo nafikiri tutaleta episodi inayofuata kuhusiana na ni namna gani wanataka kuishi huku, ni namna gani wanataka kubadilisha mifumo na mazingira, yani sisi tuwe kama wao, wao warudi kama sisi.
Ndio. Ni kweli. Wao wawe kama sisi.
Lakini sisi wa Afrika tuna kawaida moja, hata pengine tunaweza kuongea jambo hapa wasituamini, lakini ni vyema mtu mweusi akizungumza ama akitoa matangazo ya kuongeza na dawa ya kuongeza makalio Mchina akaaminika zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye Mchina asiwe na makalio, lakini wakamuamini anayeongeza makalio.
Mchina makalio yeye hana. Yuko kama fimbo.
So we are perished for the lack of knowledge.
Lack of knowledge.
Wa Afrika tubaki hapa tulipo, ni mahala Sahihi.
Ndio.
Wa Afrika tutegemee hichi tulichopewa, kwa sababu ni energy ambayo hawa
Draconian.
Draconians hawana. Kwa tukirudi kwenye UN, nimalizie tu kujibu hili sio swali, ni hoja. Huyu ndio mtu mwenye nafasi kubwa ya kuharibu mifumo ya ulimwengu
ya ulimwengu hususan Afrika.
Afrika. Afrika ni lazima iamke. Mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia kipindi hichi cha Fikra ya Mwafrika, amka pamoja na sisi. Haya yalikuwa ni machache ambayo tuna uwezo wa kukujuza, machache kati ya mengi ambayo tutakuwa tunakuletea kupitia kipindi hichi cha Fikra ya Mwafrika. Ni mimi Grandmaster Sure, wananiita Coco de Coco, kiongozi wa pili wa hekalu la Epet Suti, nikiwa na senior wangu shika upanga wa pili Chionda mwana wa Afrika.
Pote pote pote.
Endelea kusubscribe, share na tufuatilie kupitia vipindi vingine.
YouTube.
Hotep mwana wa Afrika.